Asante sana.
Dr. Shein katika maelezo yake amemweleza IGP Sirro kuwa jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi kubwa katika kuhakikisha amani na utulivu inaimarishwa na wananchi wanajishughulisha na shughuli zao za kijamii wakiwa salama. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa jeshi la polisi hapa Zanzibar limekuwa likitekeleza vyema kazi zake na kutoa mashirikiano mazuri kwa wananchi na kusisitiza kuwa ipo haja ya kuongeza ari ili liweze kuitumikia vyema jamii. Aidha, Dr. Shein ameeleza imani yake na matumaini makubwa kwa uongozi wa IGP Sirro na kumwahidi kuwa ataendelea kutoa ushirikiano wake pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili jeshi hilo lizidi kupata maendeleo sambamba na kusimamia vyema amani na utulivu hapa nchini. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza haja ya kuwepo mashirikiano ya kutosha kwa askari wa barabarani pamoja na taasisi husika inayotoa leseni za udereva wa vyombo vya moto ili kuepusha ajali zisizo za lazima ambazo zimekuwa zikitokezea mara kwa mara. Dr. Shein amemweleza IGP Sirro haja ya kuitafutia ufumbuzi changamoto ya makazi inayolikabili jeshi hilo la polisi kwa askari wake waliopo Zanzibar ili kuondokana na hali ya askari kuishi uraiani. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi zake za dhati kwa mkuu huyo wa jeshi la polisi kwa kuteuliwa kushika wadhifa huo. Naye Inspekta Jenerali wa Polisi wa Tanzania IGP Simon Sirro ametoa shukurani kwa Dr. Shein na kupongeza kwa mashirikiano makubwa inayoyapata jeshi hilo kutoka kwa wananchi na viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, IGP Sirro ametumia fursa hiyo kuwapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kuendeleza amani na utulivu walionao na kusisitiza haja ya kudumishwa na kuimarishwa zaidi kwa maslahi ya nchi na wananchi wake. Pia mkuu huyo wa jeshi la polisi amemhakikishia Dr. Shein kuwa hatua za makusudi zitachukuliwa katika kuhakikisha changamoto zilizopo kwa jeshi la polisi hapa Zanzibar zinapatiwa ufumbuzi sambamba na kuahidi kusimamiwa vyema swala zima la usalama wa barabarani. IGP Sirro aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28 Mei 2017 na kuapishwa Mei 29, 2017 Ikulu mjini Dar es Salaam. IGP Sirro amechukua nafasi ya Ernest Mangu ambapo kabla ya kuteuliwa kushika cheo hicho alikuwa kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, ambapo pia ni mkuu wa jeshi la polisi wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kamanda wa tatu wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.